Niko tayari kuwaletea shairi kwa mada kwa bidii ya kazi ya Mungu. Hongera Miriam Chirwa pamoja na harusi yako. Karibuni. Siku kadhaa nimechukua kidogo kumjua Miriam Chirwa ni nani. Jibu lake nikaipata ni mtumishi wa Mungu kupitia nyimbo za Injili. Historia ya maisha yako Miriam Chirwa kwa makini nikasikiza. Kusema kweli nimeuona mkono wake Mungu mwenye enzi. Kiwa tumboni wazazi wako kakukabidhi kwake Mola. Pendekezo lao ilikuwa uwe mwimbaji wa nyimbo za Injili. Shetani akiwa kwa pilika pilika zake akasikia maombi yao, namuona kama umeme mbinguni akiwasili. Mungu Baba akamwambia Shetani, leta ujumbe. Miriam Chirwa, nafurahia uhodari wako ndani ya Mungu. Shetani bila heshima akamwambia Mungu Baba, ruhusa kwako, naomba nchini Tanzania nifike. Kuna mtoto atazaliwa kuliinua jina lako, atachembe astaki maisha yake afaulu. Mungu Baba alijua nia yake shetani ilikuwa ni kwamba kumwangamiza mtoto Miriam. Mungu Baba kamruhusu na onyo moja kalikali, mjaribu uwezalo, roho yake usiinguze. Shetani kafurahia mara moja, kafika nchini Tanzania jijini Dar es Salaam kupambana na maisha yake Miriam Chirwa. Mara moja kaleta uchungu wa kuzaliwa kabla ya wakati. Miezi 7 Miriam Chirwa kazaliwa na upofu juu yake. Shetani kafurahia kijua kwamba amekamilisha kusudi lake. Namuona mwenye furaha kikimbia kutafuta wengine. Miriam Chirwa, nafurahia uhodari wako ndani ya Mungu. Mungu Baba ni wa rehema, ahadi zake anatimiza. Aliahidi kukuinua Miriam Chirwa kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Hekima kawapa wazazi kukuhudumia Miriam Chirwa. Upasuaji wa macho kafanyiwa, kaona vyema. Mipango ya shetani mara moja ikapanguliwa. Mungu Baba akachukua usukani kwa maisha yako Miriam Chirwa. Kiwa mdogo talanta yako ya uimbaji kachipuka mara moja, akamletea malaika mtu kukuinua. Jina lake Malaika mtu, kwa heshima naomba kulitaja sekunde 5, nipatieni jina lake nitalitaja. Miriam Chirwa, nafurahia uhodari wako ndani ya Mungu. Jina lake Malaika mtu ni Rose Muhando. Wapendwa, Mungu Baba kamleta kumpeleka kwa hatima yake. Kifedha alimsaidia kurekodi nyimbo zake. Kazi ya Mungu kaifanya kiwa na umri mdogo zaidi. Kusudi lake Mungu kwa maisha ya Miriam ilikuwa lazima itimie. To speak the frank truth, the power of the devil was overtaken by the power of the Holy Spirit. Miriam Chirwa, nafurahia uhodari wako ndani ya Mungu.
Tamati nafikia nifunge ndomo kwa sasa. Miriam Chirwa, nimekujua kupitia wimbo wako Naenda, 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 Mungu nitangulie. Kusema kweli, dunia nzima Miriam Chirwa mmejulikana. Siwe na shaka hata kidogo, Mungu Baba atakutangulia. Kwa mitandao nimeona unafuma kila mahali, wengine wamechukulia kuwa ni kichekesho. Miriam Chirwa, take it easy, your life has glorified God. Somo moja nimepata kupitia maisha ya Miriam Chirwa. Somo lenyewe ndio hili: kama Mungu atakuinua zaidi, lazima jaribio lako liwe kubwa sana. Swali moja nauliza, kiwango cha jaribio lako ni kipi? Sinijibu ame, jijibu kimoyomoyo. Tumaini la maisha lazima tuwe nalo wapendwa, ya kwamba kazi njema Mungu kaianzisha lazima aitimize. In addition, Isaiah 54:17, the assurance from the Lord that no weapon formed against us shall prosper. Amen and amen. Miriam Chirwa, nafurahia uhodari wako ndani ya Mungu. Asanteni.